Wakristo duniani kote wanatambua na wanaamini Muhammadi ni nabii wa uongo. Ndio maana huwaoni msikitini. Kama mwalimu alivyotangulia kunitambulisha, naitwa Joseph Ali Chikawe. Mimi ni mchungaji wa kanisa halisi la Pentekoste Tanzania. Tuko Tegeta kule mtaa wa Wazo, mtaa wa Mivumoni, kata ya Wazo. Nilifurahi sana niliposikia kuna mada hiyo ya kwamba manabii wote walikuwa Waislamu, lakini nimemshangaa mwalimu amekuwa mwinjilisti mwenzangu.
Amen.
Nimefurahi katika hilo.
Amen.
Hakuna ushahidi katika Qurani, hakuna ushahidi katika hadithi. Ameenda kusoma Bible aya nyingi, kaenda kuhubiri Injili na akawa anataja dini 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 dini, isipokuwa Uislamu tu anataja mdomoni mwake yeye.
Amen.
Hatuoni neno Islam katika Bible. Alikuwa anasoma habari za Musa na wengineo, lakini wale wengine, ngoja nitaje kwanza dini yao, maana alikuwa anauliza dini. Galatia 1:13.
Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 13.
Wale habari ulizokuwa nasoma za akina Musa na wengineo, hiyo ndio dini yao.
Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 13, Biblia inasema, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi.
Ndio. Ndio. Mmesikia mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi. Ndio maana kwenye ufafanuzi uliokuwa unausoma pale awali hakuna neno Islamu unalolipata hapo. Maandiko haya yanaandikwa Muhammad hajazaliwa, Qurani haipo, Uislamu haupo.
Haupo.
Biblia inaandika Galatia 1:13 kulikuwa na dini ya Wayahudi. Sasa nashangaa wakati mara nyingi tunapojadiliana na Waislamu hawana utetezi kwenye vitabu vyao, lazima warudi kwenye Biblia. Hajatoa ushahidi manabii wote walikuwa Waislamu. Mimi namsubiria hapo tu, mashahidi wote walikuwa Waislamu, manabii wote walikuwa Waislamu, namsikia yeye kwenye kinywa chake. Alafu analeta habari za ukafiri na nini, sijui na kusudia Uislamu wenyewe. Hebu kwanza twende, kabla sijaendelea sana, twende Qurani sura ya 6 aya 41, tusomee sura ya Anam, sura ya wanyama kwa Kiswahili, aya 41, alafu tutaenda kukupatia ya ndio.
6:41, Surat Al-An'am, sura ya mnyama, inasema, bali yeye ndiye mtakayemwomba,
Ndio. Bali yeye ndiye mtakayemuomba,
naye atakuondoleeni mnayomuomba,
naye atakuondoeni mnayomuomba,
kukuondosheni akipenda,
kukuondosheni akipenda, yani yale mnayomuomba,
nayo ni yale ya kidunia, si ya kiakhera, na mtasahau mnaowashirikisha na Mwenyezi Mungu.
yale ya kidunia sio ya kiahera. Mkasahau na kushirikisha Mwenyezi Mungu. Endelea ufafanuzi tu, ufafanuzi.
Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo
Haya inaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa,
kuliko hawa Waislamu wa zama hizi.
kuliko Waislamu wa zama hizi. Waislamu wanaomba mizimu, makaburi na majini na dash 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 dash.
Wanaomba mizimu na makaburi na majini na dash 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 dash.
Yaani Waislamu makafiri wamezidi kuliko makafiri wa wakati ule. Kaka yangu, sio mada, mada sio ukafiri. Nimejibu tu uliposema, ulipokuwa nasoma kitabu sijui Wakristo makafiri na nini, kumbe Qurani inatuelekeza kama wewe unasema Wakristo ni makafiri, wana afadhali kuliko makafiri nyie. Yaani Wakristo wale uliosema makafiri wana afadhali kweli kweli kuliko makafiri nyie. Nyie ndio mmezidi kabisa ukafiri.
Amen.
Mada yetu sio ukafiri, mada yetu sio kusujudu, mada yetu ambayo nyinyi mmeichagua, manabii wote walikuwa Waislamu. Sijapata ushahidi wa manabii kwa Waislamu, unanisaidia kwenye Bible iliyoandikwa kabla ya Muhammad, kabla ya Qurani, kabla ya Uislamu. Imeandikwa hiyo. Sasa na mambo na maneno manne nataka nitoe ufafanuzi.
Amen.
Nina maneno manne. La kwanza, neno dini. Neno dini watu wengi hawajalielewa. Neno dini watu wengi wanalichukua tu kama lilivyo. Hakuna dini haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Wewe mbele yako dini yako ipi? Uislamu dini ya Mungu. Wewe dini yako dini gani? Sasa neno dini ni neno la Kiarabu, Lenye maana mbili, utatafuta Kiswahili, tafuta kamusi ya Kiswahili, tafute kamusi ya Kiswahili. Ili neno lina maana mbili. Maana ya kwanza ni imani ya mahusiano ya kiroho baina ya mwanadamu na Mungu, na maana ya pili ni njia ya kumwelekea Mungu. Kwa maana hiyo hakuna mwanadamu aliyekosa dini duniani.
Amen.
Isipokuwa wewe utasema dini yangu ndio tunatafuta hapa, dini yangu mimi ndio ya kweli, dini yangu ndio ya kweli. Hilo neno dini, naomba watu walielewe maana yake ni imani ya mahusiano ya kiroho baina ya mwanadamu na Mungu. Tanzania tunazo dini kama nne. Kubwa ya kwanza ni Wakristo, inafuata Waislamu, wanafuata Wahindu, wanafuata wapagani. Upagani nayo ni dini na ndio asili ya Uislamu. Upagani, Uislamu asili yake upagani wa Maka, ambao tunaweza tukapata wakati, sio mada ya leo, lakini tunaweza tukapata.
Amen.
Sasa nataka nitoe tafsiri ya neno jingine. Kuna maneno mengine matatu ambayo Wakristo na Waislamu pengine hawajaelewa, na kipindi kizuri cha kueleweshana. Neno la kwanza neno Kristo, alafu neno la pili Mkristo, neno la tatu Ukristo. Hayo ni maneno matatu yenye maana zake: Kristo, Mkristo na Ukristo. Nenda kwanza Samueli wa kwanza, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 2 mstari ule wa 10, alafu tupate maana ufafanuzi ya neno Kristo. Alafu baada hapo nikikuelewesha utanielewa.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Washindanao na Bwana watapondwa kabisa, toka mbinguni yeye atawapigia radi.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake.
Ndiyo. Ndiyo. Sasa nenda kwenye ufafanuzi kwenye maana hilo neno chini yake.
Neno hili masihi kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta
Neno hili Masihi ni kwa Kiebrania. Kiswahili chake ni mtiwa mafuta
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kiyunani ni Kristo. Kiebrania Masihi, Kiswahili chake ni mtu aliyewekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe nabii, ili awe kuhani au mfalme. Wagiriki wanaita Kristo. Maana ya neno Kristo. Kwa Waislamu mara nyingi sana wanasema Yesu ni nabii, Yesu ni nabii. Maana yake wanasema Yesu ni Masihi, Yesu ni Kristo. Sasa maana ya pili ya neno Mkristo. Neno Mkristo, nenda pale Marko 9:41.
Marko 9
41. Mkristo hapo tupate Mkristo.
Marko 9 mstari wa 41. Marko 9:41, Biblia inasema hivi.
Ndio. Namshukuru. Ehe.
Biblia inasema, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji,
Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji,
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo,
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, nawaambia ndiyo.
nawaambia, amin nawaambia, hatakosa thawabu yake.
Muislamu, ukinipa mimi maji kwa sababu mimi ni mtu wa Kristo, unayo thawabu kubwa. Lakini Muhammad anakuambia usinipe maji ili upotee, usipate hiyo thawabu. Mimi ni mtu wa Kristo. Kwani nikisema mimi Mkristo, maana yake mimi ni mtu wa Kristo, mtu wa Yesu, mali ya Kristo. Ndio maana ya neno Kristo. Kristo ni mpakwa mafuta, wafuasi wake wataitwa mali yake. Kwa hiyo katika Biblia manabii wote ni mali ya Yesu Kristo. Tutatoa ushahidi.
Amen.
Maana ya tatu na neno la tatu, Ukristo. Ukisema aya gani Ukristo dini, unauliza tabia za kinabii, tabia za kikuhani, tabia za kifalme. Aya gani tabia za kifalme, tabia za kinabii, tabia za kikuhani ni dini? Ndicho unachouliza. Kwa hiyo kama huyu amewekwa mafuta ili awe nabii, tabia zake amenipa mimi niishi vile Mungu anavyotaka na nabii anavyofanya ili nipate kumcha Mungu sawa sawa. Na kwa sababu hiyo unaniulizia tabia zangu za kinabii, tabia zangu za kifalme, tabia zangu za kikuhani. Kuhani, makuhani kwa watumishi wa Mungu. Nilikuwa nataka utoe uelewe maneno hayo. Huyu anahangaika hangaika, mwalimu wenu anajifunza huyu. Nimemsikiliza tangu mwanzo, akatoa aya mbili tu kwenye Korani, Amejifunza aya nyingi za kulumbana kwenye Biblia. Lengo lake alumbane kwenye Biblia. Namshukuru Mungu wangu Yesu ametupa nafasi ya kufundisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume 7:37.
Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 37.
Ndiyo.
Biblia inasema, Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli.
Ndiyo. Musa huyo. Rudia.
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli,
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu.
Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Ndiyo. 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 38.
Inasema yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Ndiyo. Musa alikuwa katika kanisa jangwani. Sasa wewe ukija utuonyeshe Musa alikuwa msikitini kwa mujibu wa Bible. Na huo msikiti usio wa Wayahudi. Sema msikiti wa Waislamu, tuone neno Uislamu pale. Musa alikuwa wapi? Kanisani. Wewe umesoma vitabu vitano vya Musa. Kumbe wakati unasoma vile vitabu vitano vya Musa, Musa yuko kanisani, hakukaa msikitini.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hoja ya kwamba manabii walikuwa Waislamu imetoka kwenye kinywa chako, haikutoka kwenye kitabu chochote.
Amen.
Ukija kwenye dakika zako 10 ndio nasubiri sasa maandiko yathibitishe. Sasa twende kitabu kile cha Wakorinto, kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya 10, nisomee kuanzia ule mstari wa 3.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3 inasema, wote wakala chakula kile kile cha roho,
Ndio, ndio. Wote wakala chakula kile kile cha roho,
wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana
kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata,
waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba
na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
ule ulikuwa ni Kristo. Wana wa Israeli wako jangwani, Musa yuko kanisani, wanaunywea mwamba wa roho uliokuwa unawafuata. Biblia inatuambia mwamba ule ni Kristo, kwa maana ya Yesu. Huyo Kristo ni mwingi, sio mwingine.
Amen.
Kwa hiyo wote walikuwa watu wa nani? Wa Yesu. Kitabu cha kwanza cha Petro 1:10.
Waraka Petro kwanza 1, Petro kwanza 1:10.
Ndio. 1:10. Ndio.
Petro kwanza sura ya kwanza mstari wa 10, Biblia inasema hivi: katika habari za wokovu huo manabii walitafuta tafuta
Ndio. Ndio. Katika habari za wokovu huo, manabii walitafuta tafuta
na kuchunguza chunguza,
na kuchunguza chunguza,
ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
walitabiri habari za neema itakayofikia ninyi.
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
Wakatafuta ni wakati upi, ni wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo.
aliyekuwa ndani yao.
Hakuna nabii aliyetoa unabii asiye na Roho wa Kristo ndani yake. Kila nabii aliongozwa na Kristo, kila nabii alisema maneno ambayo Kristo alitaka yaseme, kama tunavyoona pale jangwani, Musa yuko kanisani na Roho na Kristo anawafuata pale jangwani. Tumepewa Petro anatuambia pia manabii wale wote hawakuhubiri, hawakutoa unabii bila Roho wa Kristo kuwa ndani yao. Kristo Yesu ndio alikuwa anawaongoza. Mathayo 23 utasoma mstari wa kwanza afu ruka nenda 34.
Mathayo 23 mstari wa kwanza alafu wa 34, Biblia inasema, kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema,
Afu ruka nenda 34. Ndio. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, 34.
kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu
Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi.
manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua.
Inatosha. Yesu anasema mimi natuma kwenu manabii. Ndio maana Biblia inasema manabii wote walikuwa mali ya Kristo, manabii wote walikuwa wa Kristo, hawakutoa unabii pasipo Roho wa Kristo kuwa ndani yao.
Yes.
Yesu anasema mimi ninatuma kwenu manabii na waandishi na wenye hekima. Kuna waandishi wako hapa leo wametumwa na Yesu, wanaturushia haya matangazo yetu, wanarusha. Waandishi wako hapa wametumwa na Yesu.
Amen.
Kwa Yesu ndio kulikotoka hekima na elimu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Sasa naomba mnivumilie ndugu zangu Waislamu mnaonisikiliza, mlioko hapa na mnaotuangalia kwenye mtandao.
Wakristo duniani kote wanatambua na wanaamini Muhammadi ni nabii wa uongo. Ndio maana huwaoni msikitini. Safari hii kuna ibada ilikwenda pamoja, awa Kwaresima awa Ramadhani. Kama ingelikuwa tuna Mungu huyo huyo mmoja na dini ni ile ile kama huyo alivyosema, ni uongo uliotajwa kwenye Qur'an. Nimekuwapeni dini ile ile. Kama dini ile ile tungefunga Ramadhani wote. Kama ingekuwa dini ile ile mwezi wa Ramadhani wote tungefunga Ramadhani wote. Kama ingekuwa dini ile ile sisi sote tungekuwa tunaelekea macho yetu liliko jiwe jeusi Hajar Aswadi Maka. Sasa Muislamu anaabudu tu jiwe jeusi Hajar Aswadi. Huwezi kufanya ibada bila kuangalia jiwe liliko. Misikiti yote lazima iangalie kule. Kama ingelikuwa ni hivyo, na sisi makanisa yetu yote tungekuwa tunaangalia huko. Tunaamini hivyo Kristo. Naomba uwe mvumilivu. Ufunuo 22:13.
20
22:13 Ufunuo.
Ufunuo Yohana sura 22 mstari wa 13, Biblia inasema hivi.
Ndio.
Biblia inasema mimi ni Alfa na Omega,
Sikiliza Yesu anasema. Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega,
mwanzo na mwisho,
mwanzo na mwisho,
wa kwanza na wa mwisho.
wa kwanza na wa mwisho. Maandiko haya yanaandikwa min kabrika Qur'an, min kabrika Islam din, min kabrika Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu kishasema mimi wa kwanza na ni wa mwisho. Wa kwanza kwa sababu gani? Tumeona pale amesema anatuma manabii. Yeye ndiye wa kwanza, manabii wote walitumwa na yeye. Matendo ya Mitume 10:42. Samahani, tutaenda, tuna dakika 10 zimebaki, tutafika mbali.
Amen.
10:42 Matendo ya Mitume. Sasa akija mwingine baada ya Yesu ni wa uongo. Yesu kishasema mimi na wa kwanza tena ni wa mwisho. Ehe.
Matendo ya Mitume 10:42, akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia
Ndio. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia
ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu
huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu kwa wahai na wafu.
awe mhukumu wa wahai na wafu.
43.
Huyo
Huyo
manabii wote
manabii wote humshuhudia kwamba kwa jina lake
humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
kila mwaminie. Manabii wote walimhubiri Yesu kwamba kila atakayemwamini huyo atapokea, atapata ondoleo la dhambi. Muhammad kama ni wa kweli, kama sio muongo, tunataka ushahidi. Muhammad kahubiri, ukimwamini Yesu unapata ondoleo la dhambi. Uje hapa mwalimu tuambie. Kwa unapoizungumza Biblia wewe unajificha kwa Wayahudi. Uislamu hauna mashiko. Hauna mashiko kioja. Kwanza wanakosea sana wanapoweka hoja namna hii. Uislamu hauna mashiko kioja. Wewe unatakiwa uamini tu. Sasa kuamini tu sio vizuri. Sisi tunaamini huyu ni muongo, na ndiyo maana habari zinazotajwa kule hazifanani fanani kabisa na huku. 87:18 Qur'an.
87 87:18 Qur'an inasema hakika hakika haya mnayoambiwa humu katika Qur'an
18. Ndio. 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 Hakika. Hakika. Haya mnayoambiwa humu katika Qur'ani
yamo katika vitabu vilivyotangulia,
yamo katika vitabu vilivyotangulia,
vitabu vya Ibrahimu na Musa na mengineyo.
vitabu vya Ibrahimu na Musa. Sasa mwalimu akija hapa ndio atuonyeshe kitabu cha Ibrahimu, atuambie kitabu cha Musa, lakini huyu anasema maneno haya ni kopi. Sasa nataka nikuambie, noti original ndio inatangulia, kopi inafuata. Kwa hiyo kopi ukiangalia alama zake utaitambua, lazima uangalie kwenye original kwanza.
Amen.
Kwa sisi tunamchakata Muhammad kwa Biblia, tunaangalia maneno yake, afu tunaenda kumchakata huko kwenye Bible, tunamwona huyu haona kitu.
Amen.
Akasema wao wana elimu, Wakristo hawana elimu. 757 Qur'an.
757 Qur'an. 757 au nenda 582 mwalimu.
Ndio.
Twende 5 au 757 hiyo hiyo.
757.
7157 inasema hivi.
Ndio. Ndio.
Au samahani, nimeenda kwenye sura ya mnyama. Ala, amenipitia nini? Imekuwaje?
7157 ambao wanamfuata mtume, nabii aliyeumi, asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu.
ambao wanamfuata mtume, nabii aliyeumi, asiyejua kusoma wala kuandika, najua hivi ya Uislamu. Sasa sura ya 62 mstari wa pili usiende kuisoma.
Haya,
Sura ya 62 mstari wa pili inasema kabisa Muhammad ametokana na wajinga, ni nabii aliyetokana na wajinga wasiojua kusoma wala kuandika. Yaani umma wa Muhammad ni wajinga. Wajinga kwa sababu gani? Kulikuwa na watu wanane tu wanaojua kusoma na kuandika, watu sita wanaojua kusoma na kuandika. Katika hao sita, wanne ndio wakamfuata Muhammad, Saidina Ali, Saidina Abubakar, Saidina Umar na Saidina Uthman. Hawa wanne ndio walikuwa wanajua kusoma na kuandika. Basi Muhammad na umati wake wote hawana elimu. Ndio maana hawa hapo wameambiwa wafuate wa Kristo, hata wakiingia kwenye shimo la burukenge waende huko, sababu mzaji.
katika ukurasa wa 1862 mwalimu, katika Biblia, Yesu peke yake ni dini ya kweli
Ndio Yesu peke yake ni dini ya kweli
ilijitoshelea tena kwa moyo wote kumhubiri Kristo duniani kote.
iliyojitosheleza kwa moyo wote, tumhubiri Kristo kwa moyo wote. Neno dini, Yesu ndio dini ya kweli. Si amesoma Imprimatur, na Imprimatur si ndio anatuambia Yesu ndio dini ya kweli.
Yeah.
Mwenyewe amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bila Yesu hakuna uzima. Sasa Yesu, Muhammad amekuja baada ya Yesu. Muhammad anazaliwa mwaka wa 571. Biblia unayoiona hivyo vile vile unavyoiona. Hapo Maka wanaabudu masanamu tu. Hebu kwanza nimeshakumbuka 53:16 Sura Najm, tuone alama na kudura za Mungu wa Muhammad.
53
53:16.
53:16 Qur'ani
Muhammad anaona miungu watatu wa kike ndio alama yake, Mwenyezi Mungu wake.
inasema
Ehe.
53:16
Ehe.
Kilipofunika mkunazi huo, kilichofunika katika mambo ya kiajabu ya kimbinguni.
Ndio. Twende angalia alama za uandishi. Usiende ndio.
Okay? Kilichofunika mkunazi huo, kilichoufunika katika mambo ya kiajabu ya kimbinguni, jicho halikuhangaika
Kilichofunika mkunazi huo kilipofunika katika mambo ya kiajabu ya kimbinguni, jicho alikuhangaika
wala halikuruka mpaka
wala alikuruka mipaka uliowekwa kwa yakini.
uliowekwa. Kwa yakini aliona Nabii Muhammad
Aliona Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam
mambo makubwa kabisa katika alama
kama mambo makubwa kabisa katika alama kudra za Mola wake.
kudra za Mola wake. Niendelee?
Endelea.
Je, mumewaona Lata na Uzza
Je, mmewaona Lata na Uzza
na Manata mungu wenu mwingine watatu kuwa
na Manata Mungu wenu mwingine watatu? Lata, Uzza na Manata ni alama za Mungu wa Muhammad. Muhammad amekuta wazee wake wakiabudu masanamu yale 360 Al-Kaaba. Katika Al-Kaaba masanamu 360 na jiwe jeusi Hajar Aswadi, miungu watatu wanamsaidia huyo anaitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lata, Uzza na Manata ni miungu wa kike. Miungu wao walipewa heshima kubwa sana. Mtoto wa kike akizaliwa anauawa kwa sababu ya Lata, Uzza na Manata. Muhammad kakuta alichokifanya yeye kaboresha mila na desturi za kwao. Ndio maana wewe kisedee huwezi kuswali kwa lugha ya kwenu, lazima utaswali kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu unaabudu mizimu ya Kiarabu. Ndio maana hata ile amri ile ni katika nguzo tano za Kiislamu, nguzo ya kwanza inasema ninakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Muhammad na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume wake. Hii maana yake kuna mola mwingine anaabudiwa. Kama kusingelikuwa na mola mwingine anaabudiwa, hiyo shahada isingetamkwa hivyo. Anapotamka vile kuna Mungu wengine wanaabudiwa. Duniani kuna dini kama 10,000 hivi, lakini dini moja tu peke yake ya Kristo Yesu ndio kiongozi wake yuko hai. Dini zenu zote viongozi wenu wako makaburini wote. Afu uende ujiulize, kwa nini Yesu tu aishi milele na anaishi mbinguni? Mimi nikasema kumbe huko kuna kitu. Haiwezekani miaka hii na hii kalenda hii. Leo tunafanya mdahalo hapa kwa kalenda ya Yesu Kristo. Nilikuwa namuona kwenye mtandao ndugu yangu anatangaza mdahalo utafanyika tarehe 17 mwezi wa 5 2025. Kumbe kalenda ya nani? Ya Yesu.
na Yesu.
Huwezi kuikwepa. Taja miaka yako utataja kinyume cha kalenda hii. Kwa hiyo Yesu ni zaidi ya yote. Huyu anasema eti Muhammad ni mbora wa mitume. We Bora wa mitume angekaa kaburini. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Amina.
Asante sana Mchungaji Ali Chikawe kwa kupeleka mada hii katika hizi dakika 25 za kwanza. Bila kuchelewa muda, mwenyekiti mwenza, karibu.